Kibionsi au Kijiga man? Kinini? Yeah, Kijiga man. Sio Kibionsi. Umesikia mimi na? Yeah.
Mambo vipi? Naitwa Jina Kochiwa, natokea Weusi Kampuni.
Anaangaza vipi? Mimi naitwa Manenge Kababa Kiminyio. Wenyewe wanaita niko pili, au sio? Where's my money yo?
Mimi si mnanijua. Mimi ndo kakaa vijana. Nimewa-inspire sana. Nimewafungulia dunia kama Clouds FM. Sasa hivi wamekuwa wanachota. Naona wanapendeza, hawajapendeza? Nyinyi mkawafungulia watu dunia, au sio eh? Safi sana. Kama una chuki vaa miwani. Kama una chuki vaa miwani usome. Weusi hatuna. You just don't get it. Nawapenda sana.
Ujamaa atawapa neno kidogo, lakini naona hii shangwe ambayo mnatupigia, naona hii shangwe, ujue tunafurahi kishenzi.
Topic yangu iliyokuwa ni kwamba elimu ya namna gani inaweza kukufanya ukaishi, au elimu ambayo inaendana na mazingira, si ndio? Unaona watu wengi hapa wamekuja wanasifia sana shule. Katika dakika mbili mimi nataka niponde shule. Sawa. Sikiliza basi. Kukosoa ni njia nzuri ya kujifunza. Pointi ya kwanza ambayo naponda shule. Shule haipendi watu wanaofeli. Sawa? Hawa kina Benpoa anasifia hapa kwamba ukifaulu unakuwa hongera, ukifeli unazomewa. Na ukiangalia wanafunzi ambao walikuja kuimba hapa, kila mmoja alikuwa na hofu ya kukosea. Kuanzia leo mimi nataka niambie kwamba mjifunze kupenda kukosea. Kwa sababu kama hupendi kukosea, umejinyima nafasi ya kujifunza. Pointi ya pili, shuleni wanasifia sana watu wenye akili. Ben Pol mwenyewe amesema paswa kilazi, si ndio? Lakini watu wanaofanikiwa maishani sio watu wenye akili, ni watu wenye courage. Kwa Kiswahili tunasema uthubutu. Pointi ya pili hiyo, si ndio? Ongeza au tuishie hapo? Okay. Pointi ya tatu tunasema mje shule kusoma. Mimi nasema mje shule kupata maarifa. Maarifa unayapimaje? Unayapima baada ya kumaliza mtihani. Yaani ukishamaliza mtihani unapotoka unatoka na kitu gani? Sawa? Pointi ya nne, shuleni mwalimu anajua kila kitu. Si ndio? Mimi kwa najua mwalimu anajua kila kitu, lakini siku moja nilikuwa form 2 nikaona mwalimu wangu wa physics anamuomba mwanafunzi amrekebishie simu yake. Mwalimu anajua kidogo tu. Sawa eh? Lakini wewe unaweza kuwa mwalimu bora kuliko, si ndio? Pointi ya mwisho hapa nimalizie. Shule inakuchagulia cha kusoma. Wanafunzi wa EKA, HGE, HGL, PCM. Sawa. Mimi nasema kwamba unaweza kusoma chochote. Benpo hapa amesikitisha sana. Anasema yeye hakusomea muziki. Na Benpo kusoma mpaka ukae darasani. Ukienda PhD unasoma muziki. Ukienda kwenye FIESTA unajifunza namna ya kuperform. Si ndio? Ukimsikiliza B12 anapotangaza unajifunza namna ya kufanya nini? Kwa hiyo usijiwekee mpaka. Sawa eh? Na cha mwisho, ukienda shuleni kuambia mwalimu ita wanafunzi wenye akili. Ataleta wanafunzi wanajua hesabu, mwingine Kiswahili, accounts. Lakini hawezi kuita mwanafunzi anajua kuchora. Hawezi kuita mwanafunzi anajua kupiga picha. Hawezi kuita mwanafunzi anajua kudance. Hawezi kuita mwanafunzi ambaye ni MC mzuri. Kwa hiyo hao hawana akili. Kwa hiyo shule ni sehemu ambayo inawaambia watu wengi hawana akili. Ndio maana asilimia 60 ya wanafunzi wa form 4 wanapata 0. Kwa sababu wanapimwa vitu ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo jamani, kila mtu ana akili aina yake. Kama hujui hesabu, maybe wewe ni mzuri kwenye kutangaza. Kama hujui physics, labda wewe ni mzuri kwenye kupiga picha. Si Ndio? Kama wewe labda hujui history, labda wewe ni kiongozi, watu wanafanya mambo na uongozi, au sio? Naomba kumalizia kusema hapo kwamba maisha hayana hierarchy. Shuleni wanapanga masomo ya wajanja science, si ndio? Inafuata? Inafuata? Sio kweli, au sio? Sio kweli. Hamna masomo ya juu wala ya chini, wala hamna binadamu wa juu wala ya chini. Na kingine cha mwisho, sipendi shule kwa sababu navaa uniform, kwa sababu ukiwa mimi toka nimekuja hapa, mimi naangalia ni rangi moja tu. Ukiangalia rangi moja kwa masaa 8 inachosha akili, huwezi kuwa mbunifu. Lakini nikiangalia huku naona rangi nyingi, sio naona vitu vingi, naweza kuwa mbunifu, au sio? Basi naomba niishie hapo. Thanks so much.